I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote. Majina yangu ni Reverend John Gatata. Kanisa hili linaitwa Gospel Outreach Salgaa. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amenihifadhi, ninatumaini la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninaleta ujumbe juu ya kumfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matthew, the Bible says, and Jesus passed on from there. He saw a man named Matthew sitting at the tax office, and he said to him, "Follow me." So he arose and followed him. Wapendwa, ujumbe wa Bwana na hasa mwaka huu ni juu ya sisi kumfuata Yesu. Kama jinsi alivyomuita Matthew, hata siku ya leo Yesu bado anasema follow me, unifuate. Bwana asifiwe sana. Mwito wa Yesu wa kumfuata ndio mwito ambao ulio mkuu sana kwa kila mtu, kwa kila mwanadamu. Huu ndio mwito ambao unashinda mito ingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi in Matthew 20 verse 16 that many are called but few are chosen. This means that many are called but only few will respond to that call. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba watu tumeitwa wengi, lakini wale ambao watafuata huo mwito na hiyo sauti ya huo mwito ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na yule kijana ambaye maandiko inasema alikuwa ni kijana tajiri, na pia aliitwa na Yesu na akauliza, ninaweza kufanya nini ili niweze kukufuata? Yesu akamwambia, enda uza mali yako alafu unifuate. Bwana asifiwe sana. Kijana alishindwa kumfuata Yesu kwa sababu ya mali yake. Wapendwa, kusema tumeokoka si kusema tunamfuata Yesu. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini wanaenda njia tofauti na ile njia Yesu anaenda. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Therefore today ninataka kukunenea wewe ambao unasikia hii sauti. Uanze kujichunguza ujue uko upande gani. Kama wewe ni ule ulisikia mwito wa kumfuata Yesu, maana Yesu alimwambia nifuate, na maandiko inasema naye Mathayo akainuka akamfuata. Kama wewe uko pale pa kusikia nifuate na ukasimama na hujaanza safari ya kumfuata Yesu, hata kama umeokoka, Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie tu mambo matatu juu ya mwito huu wa kumfuata Yesu. Jambo la kwanza ni mwito aina gani? Mark chapter 1 verse 14 to 20. The Bible says, now after John was put in prison, Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God and saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. And as he walked by the Sea of Galilee, he saw Simon and Andrew his brother casting a net into the sea, for they were fishermen. Then Jesus said to them, follow me, and I will make you become fishers of men. They immediately left their nets and followed him. When he had gone a little farther from there, he saw James the son of Zebedee and John his brother, who also were in the boat, mending their nets. And immediately he called them, and they left their father Zebedee in the boat with the hired servants and went after him. Bwana asifiwe sana. The nature of this call. Yesu aliita watu ambao walikuwa watu wa kawaida. These people were ordinary people. They were just fishermen. Bwana asifiwe sana. Mwito wa Kristo ni mwito wa watu wote, walio wanyonge na walio na uwezo. Bwana asifiwe sana. Yesu hajachagua, ametuita sisi zote. Kwa huu mwito wa kumfuata ametuita sisi zote. Bwana asifiwe sana. Hajasema ameita wachungaji, hajasema kwamba ameita waliosoma, hajasema ameita matajiri, bali ameita watu wote. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuonyesha wazi hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuvua samaki. Hawakuwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika maofisi. Yesu hata leo hii hana ubaguzi, na ametuita sisi zote katika mwito huu wa kumfuata Yesu. Maandiko inatuambia katika kitabu cha Wakorintho 1 mstari wake wa 26, ndugu, kumbukeni wakati mlipoitwa, wengi wenu hawakuwa wenye hekima hata kwa fikira za binadamu. Wengi hawakuwa wenye nguvu au watu wa tabaka la juu. Bwana asifiwe sana. Ni Paulo anaandikia Wakorintho, anawaambia kumbukeni mwito wenu, na wengi wenu hawakuwa watu wakuu, hawakuwa watu wasomi. Mwito huu ni mwito wa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, watu Yesu walioita, maandiko inatuonyesha they were busy people, walikuwa kwa kazi zao. Wakina Andrew, maandiko inasema walikuwa wakivua samaki. Wakina John, maandiko inasema walikuwa wakitengeneza nyavu. These were not idlers. Sio watu walikuwa wamekaa bure. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii tabia ya watu ya kutaka, kama vile Kibaki alisema kuregarega, watu ambao hawataki kujihusisha na mambo, hiyo si watu ambao Kristo anaweza kuita. These are people who are busy doing their own things. Bwana asifiwe sana. Because even when Christ is calling you, He is not calling you to come and sit. He is calling you to come and perform. Bwana asifiwe sana. Even today, Jesus is calling people. Na anataka watu ambao watakuja kufanya kitu katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Hebu jiulize, ni nini ilifanyika wakati uliokoka? Ulimpenda Yesu. Wakati uliokoka, ulipenda mambo ya Mungu. Wakati uliokoka, ulitamani kwenda maombi. Ni kitu gani ilifanyika hapo katikati? Siku hizi kila kitu ya Mungu unasukumiwa. Zamani watu walienda maili nyingi Kwa sababu ya ushirika. Saa hii ushirika. Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanatafuta tu hata nafasi, hata kamvua kanyeshe, wacha ile mvua kale kadogo tu aseme ai, si mliona mvua vile inyesha, singeweza kuja ushirika na hiyo mvua yote. Bwana asifiwe sana. Yaani people are looking for reasons, for excuses ili asipatikane kwa ile kazi Bwana alimuitia. Wapendwa, Jesus is still calling us back to him. Bwana asifiwe sana. So that we can follow him. Sijui ni wapi ulirudia. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna mtu alianza safari, labda iko mahali ilifika ukarudi. Na inaonekana many people wako tu area hiyo, walirudi ama walikwama mahali. Kuna gari tu zimekwama kwa matope mahali. Bwana asifiwe sana. Zinajaribu kusonga haziendi. Nataka ujiulize tu binafsi wewe uliokoka, ni nini ilifanyika? Mambo ya Mungu ni lazima usukumiwe, usukumiwe, usukumiwe. Ama umekuwa busy na mambo yako ukaona wacha mambo ya Yesu ibaki. Bwana asifiwe sana. We must combine all what we are doing for ourselves and what we are doing for Christ. Bwana asifiwe sana. The other thing about it, it is a positive call. Bwana asifiwe sana. Jesus said, follow me and I will make you. Bwana asifiwe sana. We are supposed to be like Christ. Hii mwito ya watu ambao wanamfuata Yesu ni watu ambao wako tayari kubadilishwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Watu ambao wako tayari kutii sauti ya Yesu, watu ambao wako tayari kufuata nyayo za Yesu. Si watu wanaenda hivi na Yesu anaenda hivi. Yesu akisema mpende jirani yako, wewe ndio adui ya jirani yako. Sometimes wachungaji wanaaibika sana wakati labda huko mnakutana na chief anakusalamia, mchungaji, habari ya siku mingi, nilikuwa na watu yako kule kwangu walikuwa wameletana. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kutetea hao, hawakuwagi wabaya. Sijui ni shetani gani aliwaingilia, sababu hutaki kuharibia CV, unajaribu kupaka paka mafuta kidogo. Bwana asifiwe sana. Juu hata yeye chief anaweza kwenda awaambie, mchungaji wenu aliniambia kwanza nyinyi ni wakorofi sana kwa hiyo kanisa. Hii ni watu ambao wako tayari. It is a call to be transformed by his power. Ni mwito wa kubadilishwa na nguvu zake Bwana. Maandiko inasema kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:12, lakini wale waliompokea, walioamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. It is about to be transformed by the power of God, to be like God, to be like Jesus. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii ni mwito mzuri wapendwa. The other thing I want you to know ni kwamba when we all have been called, we don't become like each other. Hatuwezi kuwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia wakina Andrew, maandiko inasema verse 16, Simon and Andrew, they were casting their nets. Wale walikuwa ni fishermen. Na Yesu akawaambia, njooni, I will make you fishers of men. Bwana asifiwe sana. Verse 19 inatuambia juu ya James and John, they were mending their nets. Hao watu wote walikuwa hawafanyi kitu moja. Hiyo ndiyo maana katika nyumba ya Mungu maandiko inasema Kuna vifaa, kuna vyombo vya kila aina. Wewe umeitwa, umemfuata Yesu, wewe ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, mwingine ni mwombezi, mwingine anasikia akitosheka kupanguza viti, mwingine anasikia vizuri wakati anarembesha madhabahu, mwingine anasikia vizuri wakati ako pale akidirect watu, anaambia kaa pale. Bwana asifiwe sana. We are not all the same, but we have been called to work together for the effectiveness of the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usidharau mwenzako ile anafanya, ile anafurahia kufanya. Ile mbaya ni kwamba wewe hakuna kitu unafanya, unataka kukaa hivyo. These people were called but with different goals. Bwana asifiwe sana. Why did Jesus, what is the purpose of this call? Kwa nini Yesu anatuita? Kusudi la Yesu anatuita ni kwa nini? Mark chapter 3 verse 14. Bwana asifiwe sana. The Bible says, then he appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. Bwana asifiwe sana. I want you to mark that. He appointed the 12, number one, that they might be with him. Bwana asifiwe sana. That was the purpose of Jesus calling us, so that we might be with him. The call is for us to be with Christ, is to walk with him. Mahali anaenda tuwe. Alafu anasema he might also send them out to preach. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kuwatuma kuhubiri, anataka wakae na yeye. Bwana asifiwe sana. Fellowship with Christ is the topmost purpose of God's calling. Ushirika wako na Mungu, ushirika wako na Yesu ni ya muhimu sana katika maisha hii. Wacha na watu, na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tumeharibu ushirika wetu na Yesu kwa sababu ya watu. Watu wametutoa kwa ushirika wa Mungu. Leo hii ni siku ya kurudia mwito wa Kristo. Jambo la pili, in Mark chapter number 9 verse 30 and 31, Bible says he passed through Galilee and would not that any man should know it, for he taught his disciples. Bwana asifiwe sana. This is the second purpose ya kwamba Yesu alikusudia wale wanafunzi wakikaa pamoja naye awafundishe njia zake. Bwana asifiwe sana. Sababu gani inafanya tuje kanisani? Tukishaokoka tunakuja kufundishwa njia za Yesu. Bwana asifiwe sana. Wale watamfuata Yesu lazima wawe ni watu wako tayari kufundishwa na kusikia. Na sio hiyo tu, maandiko naye Paulo akimwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 2 mstari wake wa pili anamwambia, and the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Bwana asifiwe sana. And this is where the tire touches the tarmac. Because kulingana na maandiko inahitajika kile Bwana amenifunza na mimi nifunze wewe pia. Bwana asifiwe sana. Wewe umefundisha wangapi? Hebu jiulize tu. Of course kama ulikwama ulikwama. Labda kama uliwacha hii safari uliacha. Lakini how many people have you taught what you've been doing in church?
Bwana asifiwe sana. Commit this to faithful men who will be able to teach others. Kanisani si mahali ambapo ati wewe ndio unajua kila kitu. Kanisani ni mahali sisi zote tunajua. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua hii, mi najua hii. Mwenye anajua hii laini yangu namfundisha. Yule anajua laini ya yule anafundishwa. At the end tunakuwa bora sisi zote. Bwana asifiwe sana. Kuna watu watalearn kutoka kwako hata kama hujawaambia. Because tabia yako inakaa kama ya Yesu. Watatamani. Ni watu ngapi wametamani tabia hiyo yako? Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja wakati wa gari ya moshi, wahubiri, aliingia kwa gari ya moshi akiwa ameingia, kiatu kwanza imeraruka, longi kwanza imekunjwa upande moja, nguo zenyewe hazijulikani the last time zilikutana na maji ni lini. Sijui kama ni kwa sababu ya kuwa kwa huduma ya kuhubiri kwa gari ya moshi siku nyingi. Na anaambia haleluya, njooni kwa Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu atabadilisha maisha yako. Waliokuwa wakisikiza wakamuuliza, tukija kwa huyu Yesu tutakuwa kama wewe? Akasema ndio. Akasema bas, kama ni hivyo, ai, kama ni hivyo basi wacha ikae tu. Bwana asifiwe sana. Sijui kwako ni nini ambayo hii inazuia watu kuja kwa Yesu. Huu mwito ni wito mzuri, na si wito wa mtu mmoja, ni wito wangu na kuleta wengine na kuleta wengine, na tunaenda safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli uliokoka, lakini swali ni je, bado unamfuata Yesu? Alimwambia Timotheo, follow me. Timotheo akawacha ile alikuwa anafanya and he followed. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina James walikuwa hata na baba yao, wakaacha baba yao akiendelea, wakafuata Yesu. Yule kijana tajiri alishindwa kumfuata Yesu kwa sababu ya mali. Maandiko inasema, if any man would come after me, he must deny himself, take up his cross and follow me. Bwana asifiwe sana. Kumfuata Yesu, maandiko inasema lazima kwanza ujikane, beba msalaba wako na umfuate Yesu. Hii ya kubeba msalaba inaonekana hapo ndio watu walikwamia. Bwana asifiwe sana. Because people want to follow Jesus, lakini hawataki kugharamika na hii safari ya wokovu. Hawana time ya kuomba, hawana time ya kusoma maandiko, hawana time ya ushirika. They are so busy with other things and they have neglected Jesus Christ. Kuokoka wameokoka, ushuhuda wana mzuri. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda kama sukari inamwagika, kumwagika, lakini safari hawaendi. Swali ni je, bado unamfuata Yesu? Ni kweli uliokoka, lakini bado unamfuata? Maana maandiko inasema naye yule atakaye lazima kwanza ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na anifuate. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. It is impossible kama hauko tayari kubeba msalaba wako mwenyewe, hauwezi ukamfuata Yesu. Hapo ndipo vikwazo inatokea. Hapo ndipo visababu vinapatikana. Wapendwa, mwaka huu ni mwaka wa kumrudia Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kutengeneza njia zetu na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kumfuata Bwana upya. Bwana asifiwe sana. Tusahau sarakasi zote tulikuwa nazo.
Hizo sarakasi tuache, tuwe watu serious, tumtafute Mungu, tumfuate Mungu bila kuegemea upande huu au upande huu. Sijui ni maeneo gani katika maisha yako ambayo imekuwa ni kikwazo kwako kumfuata Yesu. Nataka uipime na uangalie kabisa, useme ya kwamba hii area ndio imekuwa kikwazo kwangu. Labda ni kazi, labda ni biashara, labda ni maisha, hali ya maisha, labda ni tudhambi tu. Bwana asifiwe sana. Labda tu ni uongo, piga watu viraka. Bwana asifiwe sana. Hitu tu vitu, hiyo ndio inazuia wewe kumfuata Yesu. Na umaanishe leo useme, Yesu, nimeamua kukufuata. Bwana asifiwe sana. Wale wote waliomfuata Yesu hawakuaibika. Bwana asifiwe sana. Na wale wote wanaomfuata Yesu hawajawahi aibika. Hata sisi tangu tuliamua kumfuata Yesu hatujaaibika. Actually Yesu alitutoa kwa aibu. Huyu Yesu ni wa maana sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, let us follow Jesus. Jesus is calling us to follow him once again. Bwana asifiwe sana. It is the call of Christ at this moment that we must follow Christ. He has called us. Not only has he called us, he has also called us to follow him. And that is the end of the matter. Follow Christ, you will never regret in your life. And may God bless you. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wetu, Mungu wetu, twaliinua jina lako. Twanyenyekea mbele zako Bwana, tunaomba kutubu. Kwa sababu ni kweli Bwana ulituita na safari tukaanza, lakini katikati hatujui kile kilitendeka Bwana, tumebaki watu wa kuja kanisani Jumapili tu. Tunatubu Bwana na tunaomba sasa kuanzia na leo, deep from our heart, ya kwamba Mungu tumekubali mwito wako, na kama vile waliokufuata hawakujuta, hata na sisi leo hii tuna purpose ya kwamba tutachukua kila mtu msalaba wake na kukufuata Yesu. Bariki kila mmoja ambaye amesikia neno hii. Wacha ujumbe huu utubadilishe, tukukaribie zaidi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nataka kusema labda umesikia neno la Mungu siku ya leo, na labda umesikia ndani ya moyo wako, Bwana ni mimi. Labda hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Leo hii ninakupea nafasi popote ulipo kumpokea Yesu kwa maisha yako. Alijitoa yeye mwenyewe ili wewe uwe na uhai, usije ukapotea. Kama umeamini hivyo katika moyo wako, sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimejua kweli Bwana, hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kwako Yesu. Nimekuja kwako Yesu, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Na leo hii ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana. Yesu upate kuniokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and God bless you.